Nimejitia hiyo nakuja na poster. And imagine nikaona kumbe kuna mahali sijai isoma. Hiyo ni miaka ngapi down the line? Si ni miaka mingi sana. Yeah. Na watu wanatafuta hiyo kitabu sana. Kila mchungaji ukienda wanatafuta kwa bookshops, hakuna, imetafutwa kila mahali, lakini tulipewa free. Tunapewa bure. Kitabu yenye iko na utajiri mwingi sana. Wangapi wako na hiyo kitabu? Maybe ulifuata hiyo mafundisho ilikuwa inatoka India na Korea. So it's a very rich book. Ni kitabu ambayo ni mzuri sana. Na kuna mwingine ameitafuta, ameitafuta mpaka akaniambia si unisaidie na yako. So when I was looking that book nikaona kumbe kuna mahali sijasoma. Miaka hiyo ya 80s mpaka sasa ni miaka ngapi? Si ni miaka mingi sana. So nina hata mimi mwenyewe najitia hiyo changamoto pia, cause nimekaa na hiyo kitabu lakini hiyo part sijaisoma, and now I was reading about it and nilikuwa naipata na ufunuo mwingine, na ni kitabu nimekuwa nayo for all those years. So nikisema hivyo ndo nikasema hata mimi sijafika, hata mimi niko na hiyo challenge, niko na hiyo jambo la kusema Baba, mwaka huu nisaidie. Nisaidie. I've heard so many people saying wamesoma Biblia mara tatu mara nne, yote mzima. Ukisikia akiongea unasema Jesus, na mimi napambana tu. So sisi wote wacha mwaka huu tukue wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Some neno la Bwana, some vitabu vingine na itakuwa vyema katika jina la Yesu Kristo. Leo tunajifunza mambo machache kuhusu prayer and fasting. Last Sunday tulijifunza about the presence of God, ya kwamba mwaka huu uwepo wa Bwana ama wa Mungu uende pamoja nasi, na tutarejelea tu labda wakati tumemaliza maombi, lakini tunazidi kutamani uwepo wa Mungu hata katika maombi, kwa maana hatuwezi peke yetu katika jina la Yesu Kristo. Prayer and fasting na ni jambo ambalo ni mzuri kulielewa vizuri, kwa sababu kuna watu wengi wamelifanya vile ambavyo haistahili. Na hii microphone yangu isijai haistahili, na basi wakaweza kuleta ile hali ya watu kuamini ya kwamba maombi ya kufunga na kuomba haina maana. But maombi ya kufunga na kuomba, ukifunga na kuomba vile inavyostahili, ina maana sana, na ni kimaandiko, it's biblical, ni neno la Mungu. Na katika Abundant Grace ama katika makanisa mengi tunapofungua mwaka labda tunaanza na hiyo prayer and fasting, lakini hiyo sio mwisho, tunafaa kuendelea na kuendelea, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alifunga na akaomba. Ila usifunge tu kama haujui maana. Usifunge tu kwa sababu umesikia watu wanafunga na kuomba. Hapana, wewe elewa maana yake. Elewa kwa nini nisikule na nisikunywe, kwa nini nikule kidogo nina skip ingine, kwa nini nifanye dry fasting, kwa nini nifanye ile partial, kwa nini nifanye hii na hii. Elewa maana yake, lakini usiende tu kusema nafunga na kuomba kwa sababu watu wanafunga. So ni kimaandiko, kwa maana tukisoma katika Exodus, Kutoka, utasikia katika kitabu cha Kutoka vile Musa, utatusomea kwa haraka kwa sababu ya muda. Exodus 34:28, tusikie vile inasema pale, ambapo tuna mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa, vile aliweza kufunga na kuomba katika Agano la Kale na akaendelea. So maombi ya kufunga na kuomba si ni jambo la kiungu na Mungu amelikubali, lakini tufanye na hekima, tufanye na maarifa, na Roho wa Bwana atuongoze tunapokuwa tukifanya. Tusome hiyo verse 28, 34:28.
Kutoka sura ya 34 mstari wa 28 nasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Aha. But whenever he 28.
Inasema Moses was there with the Lord 40 days and 40 nights without eating bread or drinking water. He wrote on the tables the words of covenant, the 10 Commandments. So Musa alipelekwa pale mlimani na Mungu, na kwa siku 40 mchana na usiku, 40 nights and 40 days. Ukizihesabu hizo ni siku ngapi? 40 nights and 40 days. So umeandika pale 40 nights and 40. Hebu tusomee tena kwa Kiswahili.
Inasema, naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10.
Aha. So Kiingereza inasema Moses was there with the Lord 40 days and 40 nights. Hizo ni kama 80. But tukihesabu sisi tunasema ni 40 days. Na hakula mkate, hakunywa maji. Alikuwa mlimani. Na Mungu alikuwa amemwambia pande mlimani ili aweze kuandika the tablets, the 10 Commandments. So akiwa pale, ukiendelea kusoma hiyo hadithi utasikia vile radi ilikuwa inakuja, inagonga, inaandika, kwa sababu ni Mungu alikuwa anaandika mwenyewe. So kwa hizo siku hakula na hakunywa maji, but God led him. Ni Mungu alimuongoza katika hiyo hali. So na wewe usifanye kwa sababu watu wanafanya. Useme hata mimi 40 nights and 40 days nitaenda pale mlimani nikae pale kama Musa, sitakunywa maji na sitakula. Hapana. Cause mimi ninajua kama Wakristo tuko na hiyo inaitango extremes, ile tunachachisha, tunajichachisha. Hata Musa alifanya. Usijaribu kama hujaongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndo wengi wanafanya. Mtu tu anasoma andiko na hajui ya kwamba Mungu alikuwa amemwagiza. Na kwa sababu alikuwa na Mungu pale, neema ya Mungu ilimjaa, nguvu za Mungu zilimjaa, na akaweza kuendelea hivyo katika jina Bless Mungu akuelekeshe. Na ndio unaona wengi wameharibu. Ndio unasikia mtu akisema alienda akaomba akakufa. Kwa sababu gani? Maombi si mbaya na hauwezi kufa kwa sababu ya kuomba. Hakuna mtu ameshakufa kwa sababu ya kuomba, lakini wakati umefanya kufunga ama mfungo katika njia ambayo haujui ya kwamba umeenda hizo siku maybe 20 dry fasting. Mtu ukiwa wewe uko mtu vile uko, ustahili kwenda zaidi ya 3 days dry fasting, usipitishe 3 days. Na hiyo si kila mtu, ni Mungu amekuongoza hiyo ya kwamba siku 3 usikunywe maji, siku 3 usikule chakula. Mungu amekuongoza yeye mwenyewe, si wewe umejipeleka tu. Hata hizo 3 days zinaweza kusumbua pia. So dry fasting huwezi pitisha siku 3. Kuna wale wanasema mimi naendanga siku 7, kuna wale wanasema naendanga siku 21 dry fasting. No, unless the Holy Spirit leads you to do that. Mungu akikuongoza hiyo ni sawa, but huwezi pitisha siku 3 kula, kutokunywa maji kama Musa na kutokula chakula kama vile Musa alienda. So fasting iko na ni kibibilia, lakini Mungu akuongoze na akuelekeshe. Lakini fasting unaweza fanya hata ya 40 days, hata ya siku nyingi zaidi, na wewe ujipangie. Lazima ukuwe na vinywaji sana, lazima ukule chakula kwa kujipangia wewe mwenyewe, sio ile dry ya kwamba ukunywi maji, haukuli chochote, usiende hiyo, hapana. Wewe mwenyewe ikuwa unaenda 40, ikuwa unaenda ngapi, wewe mwenyewe kula chakula, kwa sababu mwili wako bado unahitaji nguvu. Si kwamba umekaa tu mahali, hata kama umekaa mahali tu umeenda fasting labda kwa mlima, umekaa tu, hiyo kuongea, hiyo kuomba, kuna maji inatoka kwa mwili wako, kuna kuchoka kwa mwili, kwa sababu mwili yetu bado iko na uchovu. Kwa hivyo usitende vile ambavyo istahili. If it's 40 days, if it's 21 days yenye tunasema, wewe jipangie ya kwamba ninajua niko maombi, lakini I have to eat something. Kula mboga nyingi, kunywa maji nyingi, Kula. Yani wewe jipangie kwamba kuna kile unaweza ukakula katika hiyo hali ya maombi, usiende tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah church. Kwa hivyo usifanye katika hiyo dry fasting. Dry fasting ni ya kwamba haukuli chochote na haukunywi maji. That is it. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa ni 21 days, kula, jipangie. Nitakula mboga, nitakula malenge, nitakula viazi, nitajipangia. Wewe unajipangia mwenyewe, bora unajua uko kwa maombi. Usiende tu hivyo dry, kwa sababu ni mzuri kufundisha na kuelekesha hivyo. Pia tuna Yesu Kristo, ukisoma katika Mathayo, mwenye alienda siku 40 bila kula na kunywa. Yesu Kristo pia alienda hizo siku. Matthew 4 mstari wa kwanza na kuendelea, tusomee kwa haraka, na Luka 4 2 hadi 2 hadi 4. Tunaongea kuhusu wale walifunga bila kunywa chochote na bila kula chochote, kwa sababu Mungu aliwaongoza. Kwa maana ukisoma kuhusu Yesu Kristo utasikia hiyo hadithi ya kwamba the Holy Spirit led him, ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza, ndiye aliyemwelekesha. Hebu tusomee kwa Kiswahili.
Mathayo 4 mstari wa kwanza inasema, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Aha, sikia vile anasema pale, then Jesus was led by the Spirit. So Roho Mtakatifu ndiye aliyemuongoza. Na anasema then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Alafu anasema after fasting for 40 days and 40 nights he was hungry. Ya kwamba naye pia hakunywa hizo siku 40, mchana hakunywa chochote, hakula chochote, usiku hakunywa chochote, hakula chochote. But he was led by the Holy Spirit. Kwa maana after chapter 3 alipobatizwa, Roho Mtakatifu akashuka juu yake na akaongozwa nyikani kwenda kuomba. So akawa pale siku 40 na usiku na mchana mahali pale. Yeye hakula chochote, hakunywa chochote. Then the tempter came to him and said, the tempter, if you are the son of God, tell these stones to become bread. So shetani akaja kumjaribu wakati yeye ako katika hali ya maombi, akaja akamjaribu. So na wewe pia usijifananishe na Yesu. The Spirit of God led him. So if the Spirit of God leads you, kwa sababu nimeona na ninaamini Roho Mtakatifu, hata mimi kuna wakati Roho wa Mungu ameniongoza, ameniambia enda kwa siku kiasi, enda fanya hii na hii. So ninajua Roho wa Mungu wako na Roho wa Mungu anaongoza mtu. But now if you are not being led by the Holy Spirit, wewe mwenyewe usijiingishe kujifananisha na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, that is wrong. Wewe mwenyewe funga na uombe, kwa sababu ni kibibilia, na ndio unaona hata Musa wakati alikuwa pale, Mungu neema yake ilimtosha. So maombi ya kufunga na kuomba ni kibibilia, na Mungu ameturuhusu, na ndio tunaona mifano ya hawa. Hata Elijah naye pia alienda those 40 days, alifunga na akaomba. Kwa hivyo na wewe mpendo wa Bwana, sisi tunaenda 21 days. Katika hizi 21 days, wakati tunafunga na kuomba, let the Holy Spirit lead you. But as we are doing as a group, vile tunafanya kama kikundi, ni ya kwamba lazima ukunywe vinywaji vingi, ukunywe maji nyingi when you are fasting, uweze kukula mboga nyingi na uweze kujua kile ambacho utafanya unapoendelea katika kufunga na kuomba katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuonyesha kwamba sisi tunaongozwa pia na Roho Mtakatifu, vile tunaanzanga na maombi tukielekea, lakini kunywa maji nyingi na pia jipange, kwa sababu bado uko kazini, unaendelea kufanya kazi yako, unatoa jasho. Wakati unatoa jasho, mwili wako unahitaji maji ya kurudisha hiyo jasho. Wakati unafanya kazi, nguvu zako zinaisha, kwa hivyo unahitaji kitu cha kurudisha nguvu katika mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Lakini vile Roho wa Mungu atakavyokuongoza na kweli umesikia sauti kutoka kwake, basi elekea hivyo katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome katika Mathayo sasa, Mathayo 6, tusikie vile neno la Bwana linasema pale. Na nimesema ni kutuelekesha tu, ni kwa maana tunaanza leo.
Tunaanza kesho na kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Matthew chapter 6. Mathayo 6 mstari wa 16. Tusikie vile neno la Bwana linasema pale. When you fast, do not look sober as the hypocrites do, for they disfigure their faces to show others they are fasting. Truly, I tell you, they have received their reward in full. But when you fast, put oil on your head and wash your face, so that it will not be obvious to others that you are fasting, but only to your Father who is unseen, and your Father who sees what is done in secret will reward you. So maandiko inasemaje pale? Ya kwamba wakati unafunga usiwe kama mnafiki. Hebu tusome kwa Kiswahili, sijui kama inasema hivyo. Usiwe kama hypocrite. Usifanye kama vile wanafiki wanafanya. Tusome kwa mstari wa 16, nisitafsiri vile ambavyo sio hivyo.
Mathayo 6:16 inasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekana na watu kuwa unafunga.
Aha, so vile tumefundishwa pale wakati Yesu alikuwa anafundisha, alisema wakati tunafunga tusiwe kama wale wanafiki. Uso wetu usikunjamane, ati ya kwamba umekauka uso upake mafuta, lips zimekauka, unaulizwa ni nini, unajua niko fasting. Mimi nina fast. Hapana. Anasema pale uso wako usionekane na kila mtu, kila mtu asijue unafunga na unaomba. Hata vile tunasema ni kwa sababu saa hizi tuko kwa mtandao, inafaa ikuwe ni siri, inafaa ikuwe ni siri wakati tunafunga na kuomba. Anasema ya kwamba tayari wale ambao wanakunjamana uso, wale wanatembea hivi kwa sababu wana fast, wanaonyesha watu wote wana fast, tayari wamepata their reward, wamepata thawabu yao, kwa sababu wanaona hawa ni wasafi sana, ni watakatifu sana. Sasa vile wamefunga na kila mtu anaona wamefunga. Hapana, tayari wamepata thawabu yao. Lakini mstari wa 17 anasema, but when you fast, put oil on your head and wash your face. Kwa hivyo wakati wewe unafunga, osha uso wako vile unaoganga tu kawaida. Wewe jipake mafuta yako kawaida, ikiwa ni your lips, kwa sababu labda ya hiyo kukauka, paka mafuta pia, mtu hata asijue. Na ndio wanga tunasema hata ikiwezekana hata huyo jirani yako asijue ya kwamba unafunga. Lakini watu wanaenda wakisema, hey, unajua mimi ninafunga, unajua mimi ninaomba, unajua niko mfungo wa siku 21, unajua niko mfungo wa siku 40. Hapana, tumeshapata thawabu yetu wakati tunaenda tukisema yale mambo. Lakini wacha tujipake mafuta kawaida, isionekane ya kwamba yani mtu asijue tu, wewe mwenyewe kuwa tu wa kawaida. Ikiwa ni kumwimbia Bwana, mwimbie tu kawaida. Ikiwa ni kuhubiri, hubiri tu kawaida. Ikiwa ni kwenda kazi yako, enda tu kawaida. Mtu akupata pale kazini, kwa nini leo umenyamaza hivyo? Unajua wewe niko fasting, unajua na fast 21 days. Hapana, wacha kwenda ukitangazia kila mtu, wewe mwenyewe wacha ikawa ni siri yako. Mstari wa 18 anasemaje? Tusomee kwa Kiswahili.
Mstari wa 18 inasema, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Aha. Na usionekane na watu ya kwamba unafunga, ila Baba yako aliye sirini peke yake. Na wakati unapofunga, Baba aliye mbinguni aliye sirini atakureward, atakujazia, atakuongezea nguvu, atakuongezea neema. Kwa hivyo hata ikawa ni siri yako na Mungu wako. Ndio tunafundishana leo kwa sababu tunafanya kama huduma, lakini ni mzuri pia ikawa ni siri yako. Mfungo sio kitu ya kwenda kutangazia kila mtu, na ingawaje saa hizi Sisi tunafunga, mwingine anasema sisi tunafunga, kikundi yetu tunafunga, kanisa letu tunafunga, but let it be a secret between you and God that you are fasting, that you are praying. Si kila mtu unaenda ukimwambia, naye Mungu aonaye sirini atazidi kukubariki na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hivyo wewe mwenyewe jipange, wewe mwenyewe jipangie, na sio leo tu, hata vile tunaendelea. Si lazima kila mtu ajue ulikuwa maombi, si lazima kila mtu ajue ati umefast hiyo siku. Hapana. Unaulizwa kwa nini leo uko unaruka sana kanisani? Wewe hujui niko fasting ya 40 days. Hapana, wacha iwe siri yako na baba yako. Mimi hata sijai kuambia niko fasting, na maybe niko hapa ninahubiri, but I know niko fasting. Siwezi kukwambia, unajua mpendwa, leo sitaki kuhubiri na sauti sana kwa sababu niko fasting. Hiyo sio kitu between me and my God, ni mimi na Mungu wangu. So haitanizuilia kufanya kile ninafanya, haitanizuilia kuhubiri, kwa sababu tunaona hata kama Musa alikuwa pale mlimani, Mungu analishanga mtu wakati uko katika hali ya maombi ya kufunga. Kuna hiyo utukufu Mungu anaachilia, kuna hiyo kushibishwa kwa kiroho kwenye Mungu anaachilia kwa maisha yako. Na ndio utaona mtu labda hata nafasi siku nyingi, lakini mwili wake bado tu uko sawa, kwa sababu Mungu anatulishanga katika wakati sisi tunaomba, wakati tunaendelea kulitia jina lake, anaendelea kututengeneza, anaendelea kutujaza, anaendelea kutuosha, anaendelea kututakasa. So kuna mambo yanatendeka wakati tuko katika hiyo maombi ya kufunga na kuomba. Na ndio ukisoma katika hiyo Exodus chapter 34 unasikia kwamba wakati Musa alishuka na utukufu kiasi ya kwamba wana wa Israeli hawakutaka kumkaribia, wakawa wanamuondokea mpaka ikabidi aweke kile kitambaa, afunge kitambaa kwa kichwa chake ndio Waisraeli waweze kuja karibu na yeye. Kwa hivyo when we are fasting, sio kwamba tunachakaa, sio kwamba tunaisha, sio kwamba tunakonda, sio kwamba tunaharibika sura, lakini the glory of God inakuja juu ya maisha yetu. Utukufu wake unatubeba, anatulisha yeye mwenyewe, nguvu zake zinaendelea kuongezeka. So there is something spiritual. Kuna mambo ya kiroho yanatendeka katika maisha yetu tukiwa Wakristo. Na kwa hivyo usipuuze, usikatae ati umekula Januari mpaka Januari, the whole year 2025 ulikula, yaani haukufunga au kuomba, eh? Wewe tu ulikuwa ni sawa, kwa sababu neema ilitubeba. Lakini mwaka huu usijaribu kufunga na kuomba, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Wacha tusome Isaiah 58. Ni msingi tu naweka kwa sababu ya kukuelekesha na kukuambia ni mzuri maombi haya yasikupite, kwa sababu kuna mambo inafanyika katika jina la Yesu Kristo. Isaiah 58 mstari wa 6, ukienda utaisoma yote, lakini kwa sababu ya muda wetu nataka tusome tu mstari wa 6 na wa 7. Inasema hivi mstari wake wa 6 na wa 7. Mstari wa 6 na wa 7, ama tuanze mstari wa 3 kwa sababu labda utaenda kujisomea. Inasema, why have we fasted, they say, and you have not seen it. Why have we humbled ourselves, and you have not noticed? Yet the day of your fasting you do as you please and exploit all your works. Your fasting ends in quarreling and strife, and in sticking each other with wicked fists. You cannot fast as you do today and expect your voice to be heard on high. Is this the kind of fast I have chosen, on only a day for people to humble themselves? Is it only for bowing one's head like a reed, or for lying in sackcloth and ashes? Is that what you call a fast, a day accepted to the Lord? Aha, hebu tusome kuanzia pale mstari wake wa 3.
Isaya sura ya 58 mstari wa 3 inasema, husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Hawa ni wanadamu wanauliza Mungu hivyo. Aha.
Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe, Na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukabiliwa na Bwana?
Aha, so hayo ni maswali watu walikuwa wanauliza ya kwamba je, tumefunga huoni, tumejinyenyekesha huoni, hata hutambui. Lakini Mungu anasema je, hiyo ndio kufunga yenye mimi ninahitaji, yenye nyinyi mnafunga kwa sababu ya tamaa zenu, because of your pressures na hayo mambo mengine yote. Kufunga kwa kushindana, Kushindana. Na watu wanafunga hiyo maybe washindane na mambo hayo mengine yote yenye yamesemwa pale. Anasema je, ni wakati wa kujitaabisha tu, ni wakati wa kujinyenyekesha tu, ni wakati tu wa kuinamisha uso, ni wakati tu wa kuvaa nguo ya magunia na hata kujipaka tu majivu bure? Hapana. Je, Mungu anataka tufunge namna gani? Kwa hivyo ni mzuri kuelewa wakati unafunga na kuomba. Kwa nini ninafunga? Ni kwa sababu ya desire yangu, ni kwa sababu ya tamaa zangu, ama ni nini inasababisha niweze kufunga na kuomba kwa sababu ya maisha yangu? Hata katika huu mwezi, wakati tunaanza huu mwezi, wewe ni nini hiyo unataka kutoka kwa Bwana? Ni nini hiyo unataka kuombea? Ni nini hiyo unafunga na uombe? Je, ni ili uweze kushindana? Ni ili uweze kufanya yale mambo mengine yote, ama unajinyenyekesha tu bure, ama ni kwa sababu ya tamaa yako tu peke yake? Sikia vile anasema mstari wa 6, is this the kind of fasting I have chosen, to loose the chains of injustice and untie the cords of the yoke and to set the oppressed free and break every yoke? Ya kwamba hii ndiyo namna ya kufunga. Tusome kwa Kiswahili hiyo verse 6.
Mstari wa 6 inasema, je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu,
Aha, kufungua vifungo vya uovu
kusilegeza kamba za nira?
na kulegeza kamba za nira. Hiyo ndo Mungu anahitaji kutoka kwetu, ya kwamba tuweze kufunguliwa, tuweze kutolewa katika nira, tufunge na tuombe ili tuweze kukombolewa. Labda wewe mwenyewe katika maisha yako kuna mambo unakabiliana nayo, kuna nira ambazo zimekufunga, labda uko katika kifungo fulani. Unajua unaweza kuwa katika kifungo na wewe haujui. There was one day nilikuwa hapa kanisani nikiomba na nikawa nimetulia tu, na nikaona wakati mwingine sisi tunajionanga tuko sawa, lakini kwa njia moja na nyingine tuko katika hali ya kifungo. And so nikawa naona katika mahali penye tuko, katika mji wenye tuko ndani yake, ya kwamba as Christians sisi tumesikia tu tumetosheleka, but kumbe tumewekwa katika kifungo. Kwa nini wewe upendi Mungu kwa moyo wako wote? Ile yani moyo wako unajitokelezea kabisa kwa Mungu. Ukitaka kuomba hakuna wakati unaomba ile unasikia kabisa umepenya, lakini sisi tunaona tu ni sawa na tunasema tu hata nikiomba maombi kidogo ni sawa. Kwa nini unajaribu kufunga na kuomba unashindwa kabisa? Hicho ni kifungo. Na katika mji huu kuna hizo vifungo vingi sana, na especially kwa wale ambao ni Wakristo, tuko katika vifungo vingi sana, ya kwamba haupenyi, hausongi, haubadiliki, uko tu stagnant, umefungwa pale, hakuna kitu unafanya, hauombi, hautumikii Mungu, hauwezi jitoa kwa Mungu vizuri, hauwezi jipeana kwa Mungu vizuri. But when it comes to mambo yetu, hiyo bidii yote na nguvu yote tuko nayo, lakini inapofikia mambo ya Mungu tuko chini sana, ni kifungo. But wewe ukijiangalia unaona, after all mimi niko sawa, after all mimi naona ninaendelea vizuri. Hiyo tutaongea siku nyingine. So pray ili ufunguliwe kutoka kwa hiyo kifungo. Ukijiangalia wokovu wako unafaa ukue hivyo. Why are others serving God, especially in other counties? Unapata they are wako na hiyo zili ya Mungu, unapata wanaingia kanisani, but Kericho ati asubuhi morning glory unapata watu wakiomba, wanaombea nini?
Wafanye nini kanisani? Sunday to Sunday. Kifungo. But you are just okay. Mi niko sawa. But tumefungwa na vifungo. Lunch hour. Kericho hata uanze watu wawili watatu. Wengine wako wapi? But kwingine watu wanafurika and they are busy kama sisi, wako na makazi kama sisi, wako na shughuli kama sisi, lakini wako makanisani. What is the problem? So wakati huu hata tuingie katika hali ya kuona mambo kama yale. So fasting yenye Mungu anataka ni ya kufunguliwa, to untie the cords of the yoke. Kwa sababu tumewekwa katika nira, tumefungiwa. Ndio unataka kwenda vile tunaingishanga ng'ombe ndio isitoke tuikamue. Hivyo ndio wengi tuko katika hiyo nira, tuko katika hiyo yoke, tumefungiwa pale. So wacha ikuwe ni wakati wa kufunguliwa. Hiyo ndio fasting yenye Mungu anataka, ya kwamba nataka nitoke kwa yale mambo niko ndani yake. Si ile tu for pressure, si ile tu ya kufunga tu nifunge, hapana. Hebu tusome kwa Kiswahili mstari wa 6.
Mstari wa 6 nasema, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu,
Uovu, tufunguliwe kutokana na vifungo vya uovu. Wewe ukijiangalia utaona uko sawa, but kuna uovu Mungu anauona katika maisha yangu, katika maisha yako. So ni wakati wa kuambia Mungu, wakati huu niko katika huu mfungo, Baba ninaomba pia unifungue kutokana na maovu. Ehe.
kuzilegeza kamba za nira,
Na kulegeza kamba za nira. Nira hiyo yenye tumesema yoke. Ehe.
kuacha huru walioonewa,
Kuacha huru wale wako oppressed, kuwaweka free, kuwatoa katika oppression, alafu
na kwamba mvunje kila nira?
na kuvunja kila nira. Mstari wa 7.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Aha, pia wakati unafunga na kuomba, hakikisha kuna mtu umempea chakula. Kwa sababu maybe unakulanga breakfast, unakula lunch na unakula supper. Maybe utasema sitakula breakfast. So hiyo breakfast, pea mtu hiyo breakfast. Bwana asifiwe.
Amen.
Pea mtu, gawia mtu. Kama unakulanga 20 bob, hakikisha kuna mtu umepea 20 bob wakati tuko katika hii maombi. Unamwambia enda ukule breakfast. Labda umeskip lunch. Lunch labda unakula 50 bob. Wewe hakikisha kuna mtu hiyo lunch yako umepea. Kwa sababu tumesema mtu ujipangie. Labda utasema mimi nitakunywa breakfast, sitakula lunch. Labda utasema mimi nitakula lunch, sitakula supper. So hiyo supper yako hakikisha kuna mtu umepea. Aha, alafu ingine anasema aje?
Na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Aha, na kuwaleta maskini waliotupwa nje kwako, kuwaleta karibu. Labda uko na chakula kwa nyumba, wapatie.
Kumwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu mmoja nawe.
Aha, na pia wale ambao wako uchi, labda huo wakati wa maombi ya kufunga na kuomba, kuna mtu umekutana naye ako uchi, pelekee kanguo, mpatie nguo, mvalishe hiyo nguo. Na hata mtu wa damu pamoja na wewe, ama mshirika mwenzako, ama mtu wa familia yenu. Anasema pale ya kwamba ni wakati wa kufanya yale matendo. Hiyo ndio kufunga na kuomba yenye Mungu anahitaji kwetu. Si kwamba niseme kwa sababu na fast sitasaidia mtu. Hakikisha, kwa sababu kufunga ni kwamba haukuli hiyo chakula. Hakikisha hiyo chakula ungekula kuna mtu umepea. Hiyo vazi pea mtu fulani, hata kama ni mtoto, maybe umemwona akiwa uchi. Ni wakati wa kutenda matendo mema, in short. Sio wakati tu wa kukaa pale tu na kuomba tu. Hapana, tafuta jambo la kufanya. Tafuta ni nani nitakayesimama na yeye kwa wakati huu. Wakati mwingine hata nilienda mahali maombi, na nilipokuwa pale kwenye maombi, moyo wangu tu kaguzwa kwa sababu ya dada mwingine, na nikamuita tu nikamwambia, I just want to bless you with this cloth. Nikampea tu, yani unasikia tu kumbariki, kwa sababu ni wakati wa kutenda mema. Kwa hivyo katika huu msimu, kwa sababu mara nyingi unapata sisi Wakristo ambao tumeokoka ya kwamba mara nyingi sisi hatufanyi hivyo, ndio tutafunga na tutaomba, but Pande hiyo ya kusaidia, ya kubariki wengine hatujafanya. So purpose katika huu mwezi ya kwamba nitashiriki kile niko nacho na wengine. Hiyo inafurahisha Mungu sana, kwa sababu wakati mimi nimesema sitakula na kunywa, si niko na chakula kwa nyumba, si kwamba nimekosa, lakini kuna mtu mwenye hana chochote cha kukula, so ana fast si kwa sababu ya maombi, anafunga kwa sababu hana ya kula na ya kunywa. So wacha nimpatie, kwa sababu mimi labda niko nayo, lakini mimi mwenyewe ndo nimejisemea nataka niwe na wakati mzuri na Mungu. Kwa hivyo nisiweke tu pale hiyo unga inigoje mpaka tarehe 1 Februari. Tunaweka tu hiyo unga tu, nikimaliza hivi na fieka fieka tu, wacha nipe mtu kwa hiyo wiki 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna ule hana, kuna ule inaitwa ile ni hunger strike, yani ya kwamba yeye ako na njaa lakini hana namna, hana cha kufanya. So wakati huo cha Mungu atusaidie tubadilishe, tuweze kufanya vile Mungu anavyotaka katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo katika mwezi huu na vile tunaendelea, wacha tujipange vizuri, tujiombee vizuri. Maombi ni kazi, na maombi inafanya kazi. Na pia usiingie katika maombi ya kufunga na kuomba na hauombi, ya kwamba tu you are just fasting. Wewe ni kama huo mwenye hana chakula tu na hana namna ya kufanya, so inaitwa hunger strike, ya kwamba wewe tu uko tu pale. So ingia na uombe, jipangie. Na maombi ni mzuri kuyafanyia kanisani. So unapotoka kazi zako ama unapoenda, ingia kanisani, omba, lilia Mungu, mwambie yale ambayo uko nayo, na Mungu ataendelea kutenda, kwa sababu tumeamua ni wakati wa maombi. Na kwa hivyo, kwa sababu labda wewe lazima uendelee na kazi zako, kwa sababu ni mzuri pia kufanya kazi yako, ni mzuri kuendelea na maisha yako ya kila siku kile unafanya, lakini usikose nafasi ya kuingia nyumbani mwa Bwana na kuweza kumshukuru na kuweza kumuomba. Na hata kama Mungu atatusaidia tukutane wote, hakuna kitu mzuri kama hiyo ya kwamba tuko pamoja, tunaomba pamoja, kwa sababu kuna hiyo impartation. Labda wewe haujui kuomba, hakuna mwenye alizaliwa akijua kuomba, lakini wakati unaomba na wengine unaendelea kupata ule upako, unaendelea kujifunza, unaendelea kupokea, unapata hiyo impartation, unaweza hata wewe kuomba kama vile wengine wanavyoomba. Labda unakuanga ukiomba tu pole pole, unaomba tu pole pole, hautaki mwingine asikie. Hata sisi tulianzia hapo, lakini hata sasa ukiniambia niombe pole pole, hata sitajua nikiripuka, kwa sababu siwezi, si mtu anajifanya. Kuna hiyo wakati inafikia haujui hiyo ya kuomba, ukuwa umejifinya, uwezi, hata ukifungiwa wapi utapata umeweza kupasa ile sauti. So maybe uko pale wewe unaomba hivyo saa hizi, unaomba hiyo ya kimoyomoyo tu pole pole. Hapana, sasa ni wakati wa uingie na wale wengine na upate ile impartation, na Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yako na aweze kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo shika mwenzako, njoo kanisani, mwambie twende nyumbani mwa Bwana, twende tukaombe, twende tukamlilie Bwana siku ya leo. Labda unamwambianga twende tukatembee mahali fulani, mwambie wakati huu na msimu huu wacha tutembee katika nyumbani mwa Bwana, tusikuwe wageni pale, wacha twende tukaombe pamoja. Shika rafiki yako mkono, akikuja akiona vile unaomba, hata yeye atakuwa encouraged, hata yeye ataweza kujua. Labda unaombaga ukitembea, ataanza kujua kumbe mtu anajua kuomba akitembea. Kama unaombaga na sauti, atajua vile mtu anaombaga na sauti. Kwa hivyo leta rafiki yako, usimwache pale nje, ingia maombi pamoja na wale wengine, mlilie Bwana. Kuna watu hata machozi yako itokangi, wewe tu unashindaga watu wanalianga nini? Wewe mwenyewe Mungu tu ukiendelea kumuomba na kumtafuta, hakuna mtu anajifanya machozi itoke. Kwa nini yako haitoki? Ni Mungu tu anafanyanga mtu hivyo, anakunyenyekesha na anasababisha machozi na kutoka. Na machozi ni kitu mzuri kwa maisha yetu. Tuliambiwa wakati tulikuwa katika conference ya kwamba wakati unalia kuna mambo yanatendeka katika maisha yako, kuna stress zinaondoka, ujana wako unarudishwa. Lakini kama unakaanga tu hivi, machozi hata itoki, utazeeka na kuzeeka. So machozi ni kitu mzuri, na pia inasemekana itapimwa. Si tunasikia itapimwa mbinguni, si ni hivyo? Natafuta hiyo, tunatafuta hiyo, sijui kama ni watu wanasema, lakini I think I read somewhere ya kwamba machozi, sijui ni Daudi, Okay, tatafuta ndio ni confirm vizuri ya kwamba machozi. Na pia katika Revelation 5:8 inasema, hebu tuone kama ni hapo Revelation, wacha tusome hiyo. Lakini hiyo ya chupa nilisikia katika Psalm sijui ngapi, lakini sijaiconfirm vizuri. Ni mzuri kusema kile kitu umeelewa, kwa sababu ni kufundishana, tunafundishana, usiendelee kusema na labda sio hivyo. 5:8, hebu tusikie vile inasema pale. Aha. Nani atanitafutia hiyo andiko yenye inasema ya kwamba machozi yetu yatawekwa kwa bakuli? Aha. Naona sio pale nilikuwa nimesema. Aha, ndio hiyo 5:8, sijakosea. Inasema hivi, and when he had taken it, the four living creatures and the 24 elders fell down before the Lamb. Each one had a harp, and they were holding golden bowls full of incense, which are the prayers of God's people. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo.
Aha.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Aha, so ukienda kusoma hiyo hadithi utasikia kulikuwa kumekosekana nani atafungua hicho kitabu, na wakalia sana, lakini ikasemekana Yesu mwana kondoo, the Lamb of God, ndiye peke yake ana uwezo wa kufungua hicho kitabu. Na katika kile kitabu kulikuwa miongoni bakuli iliyojaa maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So hii maombi tunaombaga inawekwa mahali pazuri, na hakuna mwingine aliye na uwezo wa kufungua hicho kitabu na kufungua hizo maombi za watakatifu. Ni Yesu peke yake aliye na ule uwezo. So hiyo maombi unaomba, kuna mahali inawekwa, haipotelei bure. Mungu hana dustbin ya maombi. Kwa hivyo maombi ya watakatifu. Kwa hivyo omba, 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 kwa sababu hiyo maombi kuna mahali inaenda. Hiyo maombi kuna kazi inafanya kwa maisha yako, na Yesu Kristo peke yake ndiye aliye na uwezo. Na unasikia ni bakuli ya golden, it's a golden bowl yenye inawekwa maombi ya watakatifu. So hivyo maombi yetu ni ya dhamana sana machoni pa Mungu. Na ukiona ya kwamba umeshindwa na kuomba, mpendwa, kuna shida. Ndio nikasema tusione tu tumetosheleka katika huu mji. Something inafaa ifanyike ya kwamba we rise up in prayers. Kwa nini unashindwa kuomba lakini unasema niko sawa? Inuka na upingane na hizo maroho za kukuzuilia ili usije ukaomba. Kwa nini ukitaka kuingia na ndani kabisa kwa Mungu kuna vizuizi? Usiseme ya kwamba iko sawa. Ukizuiliwa maombi kuna kitu umenyimwa. Kwa hivyo omba na uombe. Na maombi si kitu ya kulazimishwa, ati nikuja tu nakwambia omba, nakwambia tena omba, na kuchapa kiboko omba. Hapana, lazima itoke ndani ya moyo wako. Katika huu mwezi si upapasi kuomba, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi yako haipotelei, kuna mahali inaenda. So ukiona mtu akiomba akijipeleka mbele za Bwana, hata wewe fanya, jifunze. Tunajifunza. Hata unaanza kuomba, hata unaanza kuomba. Mimi napenda watoto sana, kwa sababu vile wewe kuwa mwalimu wake ama ukiwa mama mwenye unaomba, watoto wako watajifunza hiyo, wataanza kufanya vile unafanyanga, vile unaombanga. Ikiwa unalia, unaona hata wanalia tu, na watoto wanalianga ile ukweli, kwa sababu wanakuiga vile wewe unafanya. Kwa hivyo wacha tuombe na tuombe, na wale tuko pamoja na hao wacha tuwalete. Na wewe pia mwenye haujui kuomba, tamani kujua, tamani kuingia. Wakati unasikia watu wanaingia kanisani kuomba, omba. Wakati unasikia watu wanaingia kuomba, hata wewe endelea. Hakuna yule alizaliwa akijua kuomba, wote ni Roho wa Bwana alitufundisha, na pia tulifundishwa na wale ambao walikuwa walimu wetu. Hawakutuacha tu hivyo. Tumejifunza kuhusu prayer. Pray, pray, pray. Na wewe unapofundishwa kuhusu maombi, fanyisha hilo neno kazi. Omba, omba, omba. Kwa sababu vile unaendelea kufanya Hivyo ndo unaendelea kupata. Huwezi faulu wakati haufanyi mazoezi yote. Tulifundishwa kuomba, alafu unakaa tu hivi. Haitajileta. Ni mpaka wewe mwenyewe uchukue hii hatua ya kuomba. Si Mungu atusaidie tuombe wapendwa. Si Mungu atusaidie tufunge na tuombe katika huu mwezi katika jina la Yesu. Mungu atupe neema. Labda hujawahi omba, omba wakati huu. Sema ikiwa hii ndio inaambiwa maombi, mimi nitajaribu maombi. Na mpendwa, mimi naweza kukuambia labda umejaribu vitu mingi sana, lakini jaribu maombi mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu maombi mwaka huu. Sema na upurpose ya kwamba nitaomba na Mungu atakutendea katika jina la Yesu, kwa sababu kuna mahali maombi iko. Enda soma hiyo chapter 5 usikie hakuna mwingine angefungua hicho kitabu chenye maombi yetu imefichwa pale. Haleluya. Si unaona ni kitu ya dhamana, haiwezi fichwa hivyo bure. Mungu angesema malaika, wewe fungua, kwa sababu maombi haina haja, lakini ilikosekana mbinguni kukanyamaza, nani atafungua hicho kitabu? Mpaka wakashindwa nani anastahili. Mwana-kondoo Yesu Kristo akaenda, ndiye alienda kufungua hicho kitabu. Na ya kwanza ilikuwa maombi ya watakatifu, na pale ndo majina ya watakatifu imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Imewekwa mahali pazuri. Kwa hivyo usicheze na wokovu, usicheze na hii salvation. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo pale ndani, na ndio nikasema tusichukue tu ni kawaida. Hapana, this year vile tulisema ni wakati wa alignment with God, wakati wa kujiweka sawa na Mungu. Sijui nipambanue hivyo kwa Kiswahili, jiweke sawa. Ni wapi sijakaa vizuri? Ni wapi last year niliinama? Ni wapi last year nilipotea njia? Ni wakati wa kujialign vizuri ili kusudi la Mungu na mpango wa Mungu na baraka za Mungu na ushindi wa Mungu na kila Mungu anataka kutenda kitimie katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So maombi ni kuomba. So hata kama uombi, choka tu this time. Amua tu kuchoka. Kwamba tunafika kwa nyumba unasema leo kweli vile unachokanga na hiyo kazi. Ukitoka tu kazi, ukifika tu nyumbani unasema leo nimechoka sana. Wacha ufike nyumbani unasema na leo ni uchovu wa maombi. Leo ni jasho ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maybe unaweza lia kwa sababu ya mambo mengine, lakini this time si ulie kwa sababu ya Mungu. Yenye unasema at least leo nimelia machozi kwa sababu ya Mungu. Machozi yangu yametoka kwa sababu ya Mungu. Labda unalianga tu ukikwazwa, sasa hiyo machozi itatoka. Labda unalianga tu ukipigwa, labda unalianga wakati umekosa kitu fulani, lakini this time sitoke ile ya furaha kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuendelea kwa sababu muda umeenda, lakini ni kipindi cha kuomba, wote tujipeane katika maombi. Tusome hii 9, Mark 9:29 na Matthew 17:21. Hiyo haiko kwa Bible nyingi. Tusome kwa Kiswahili kama Bible yako iko nayo. Mark 9:29 na mwingine afungue Matthew 17:21. So ikiwa Biblia yako haina, ujue ina vitu mingi haina.
Marko sura ya 9 mstari wa 29 inasema, akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Wa kuomba. Aha. Ngapi yao iko na hiyo? Mark 9:29. Aha. Haya, wacha twende Matthew 17:21.
Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Aha. Ngapi yao haina hiyo? 21. Kuna Bible hazina. Matthew 17:21. Nadhani Kiswahili iko. Sijui ni Kiswahili yote, but English ni nyingi hazina. Verse 21.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Yesu yeye ndiye aliongea yale maneno. Kwa hivyo najua kuna Bible hazina hiyo, na kama itamisi hiyo ujue kuna vitu mingi imetoa. Wangapi yao haina hiyo 21? So unaona ni nyingi. So check your Bible, kuna vitu zingine zenye haziko, kwa sababu shetani hataki tujue hiyo ya kwamba kufunga na kuomba kuna nira zinavunjika, kuna mapepo yanaondoka, kuna mambo unakabiliana nayo yenye inahitaji hiyo maombi ya kufunga na kuomba. So tuko katika hiyo mfungo, na wewe mwenyewe una mambo yale uko nao yako yenye unataka kujiombea. Ni mzuri kuyapeleka mbele za Bwana. So namna hiyo haitoki tu, kuna mambo haitoki tu hivyo, ila kwa kufunga na kwa kuomba. Tuna watu wengi sana kwa Biblia ambao walifunga na wakaomba. Tuna akina Ezra, tuna akina Esther, tuna akina Danieli, tuna akina Nehemia, tuna Ana mwenye aliishi pale kanisani, tuna akina Jona. Tuna watu wengi sana ambao walifunga na kuomba katika Biblia. Maybe vile tunaendelea tutaendelea kujifunza kuhusu wale wapendwa, na kwa hivyo ni mzuri tuweze kuingia katika yale maombi katika jina la Yesu. Naona watu wengi hiyo verse imewatatiza sana. So soma Bible yako vizuri na ukompare na zingine, kwa sababu saa hizi kuna Biblia zinaandikwa, zinatolewa vitu zile za umuhimu. Hata kuna zingine zinatolewa about the Holy Spirit, about the holiness, mambo ya utakatifu. Ni nyingi sana zile zinatolewa. So check your Bible vizuri. Wacha turudi pamoja sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaingia katika yale maombi, na ningependa tuende mbele za Bwana, tujiombee neema, tujiombee nguvu, tumwambie Mungu aende pamoja nasi mwenye ametuongoza katika mwaka huu. Tuingie katika hayo maombi, tumwambie awe nasi, atufunulie siri zake, atufungue, atuondolee maovu yote kama vile Isaya imesema, atusaidie tukue na yeye, tusichoke, tusipungukiwe, tupate kile kibali cha Bwana. Isikuwe tu ni maombi hizo 21 days, lakini wacha aseme na mioyo yetu, tusikie vile anavyosema, kama vile anasema katika Isaya 30 mstari wa 12, you will hear the voice. Sijui nani atusomea hiyo kwa haraka. Isaya 30 mstari wa 12. Hebu tusomee hiyo andiko. I think ni hiyo 30 mstari wa 12 yenye inasema, nasi tutasikia sauti ikisema hii ndiyo njia. Tumalizie pale. So wacha Mungu anene na mioyo yetu, na itakuwa ni vizuri. Mstari wa pili, 30 mstari wa pili, Isaya.
Nasema hivi: basi kwa ajili ya hayo Mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa sababu mwalidharau neno hili na kutumaini jeuri na ukaidi na kuyategemea hayo.
30 mstari wa pili. Nani ameipata? Some kwa haraka. Aha, 30 mstari wa pili.
Waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao.
21. Aha, ndio hiyo. Tusomee hiyo 21.
Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako
Ehe, underline that. Aha, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako.
likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Aha. Aha, njia ni hii ifuateni. Utasikia nini? Sauti inakuambia. So Mungu hata saizi angali anaongea. So in these prayers maybe kuna kitu unahitaji Mungu anene na wewe. Mwambie Mungu, mimi nataka kusikia sauti yako, nataka kusikia ukinielekesha, nataka kusikia ukiongea na mimi. Si hata wakati wa Yesu alipokuwa akitoka pale majini, kutoka kwa maji akibatizwa, si sauti ilisikika ya kwamba huyu ni mwana wangu ninayependezwa naye. So God speaks, Mungu anaongeanga. Hata Alimwambia nataka kusikia sauti yako. So sauti ya Mungu ni nyororo. Sauti ya Mungu inaweza kuwa na sauti ya kupasa, inaweza kuwa sauti nyororo, inaweza kuwa sauti kidogo, inategemea. So katika hii hali mwambie Bwana, nataka nisikie sauti yako ikinielekesha katika jina la Yesu. Kwa hivyo simama tu kwa miguu yako, kwa maana tukiendelea nitaendelea kufungua maandiko mingi. Kwa hivyo wacha tujiombee neema, tumwambie Mungu atusaidie. Ombea maisha yako ya kwamba mwaka huu labda hata hujawahi funga na kuomba. Wewe unasikianga tu watu wanafunga na wanaomba, unawaona tu wakifunga na kuomba, na hata ukitoka nje unasema kanisa yetu ni wakati wa kufunga na kuomba, lakini wewe mwenyewe haushiriki. Ni mzuri kushiriki katika mwaka huu. Kuna neema, huwezi kufa. Nimesema ya kwamba hautakufa kwa sababu ya kuomba, hautakufa kwa sababu ya kufunga, huwezi. Wengine wanasema sitaki kufunga, sitaki kukonda. Kuna mwingine nilimuuliza kwa nini hutaki kufast? Mimi sitaki kukonda, mimi nataka tu kukaa vile niko. Hapana, hata ukikonda bado afya itaingia na kiroho pia utakuwa umenenepa katika jina la Yesu. Ningependa ujiombee neema.